Sijui unanielewa. Sasa hivi ninavyovizungumza huvipati popote. Kwanza ujue hizi doti nne zinazopatikana zinazounda shikeli zinaeleza nini? Naongea sana mashehe, lakini sio somo letu wala hatujafikia huko, lakini inshallah najaribu kukuonyesheni, msizani ni vitu vya masihara kwamba ni vitu kwamba nimekosa cha kuzungumza. Hapana, kila kimoja kina maana yake. Kwa hiyo inshallah tufute hapa alafu tuangalie namna ya kuendelea tena. Nadhani mtakuwa mmenielewa hapo. Hapa tukishafuta tujue namna kwamba tunaendelea vipi huko mbele, tunaenda kuzungumza kitu gani. Sawa walimu eh? Kwa hiyo tunaelekea ukurasa namba 10. Kwa hiyo tunaelekea ukurasa namba 10. Naam. Ukurasa namba 10 unasema tukumbuke kwamba huku nyuma kuna vitu tulivisoma, sawa eh? Tulivisoma kwa maana ya kwamba ya uchambuzi na kuunganisha. Tumevisoma hivyo vitu huku nyuma. Sasa huku kuna kitu kingine kinaenda kinaongezeka. Niliwaambia katika hichi kitu hichi hapa kwamba katika hichi kitu kuunganisha, alafu nikawaambia na nini na kuchambua. Sawa, niliwaambia hivi vitu viwili kuna vitu vingine vinatoka humu ndani, sawa, ama kuna vitu vingine vinapatikana chini ya hivyo vitu, sawa. Kitu kingine kinachoongezeka kinachokuja hapo, vitu vingine vinakuja hapo, panakuja tena vitu vingapi? Vinakuja tena vitu viwili, sawa eh? Vinakuja tena vitu vingine viwili baada ya hivi vitu. Hivi vitu tumevisoma, si tumevielewa, sawa eh? Sasa vinakuja vitu vingine viwili ambavyo anasema hivi vinakuja vitu vingine hapa vinasema kwamba kuvunja, sawa, na kuunganisha, si ndio? Bado samahani, bado tupo katika hivi vitu viwili, sawa? Kuvunja na kuunganisha, kwa maana ya kwamba, sawa, kwa maana ya kwamba uchambuzi na nini na tarkibu, uchambuzi na nini, uchambuzi na tarkibu. Sasa kuvunja na kuunganisha kwa maana nini ya uchambuzi na tarkibu, si ndio? Kwa hiyo bado tuko hapa sasa. Hapa ndio pale nilipoambia kwamba humu sasa ndio kunakuja nini, kunakuja vitu vingine vinavyoongezeka hapa. Vinaongezeka vitu gani? Sawa, nifuatishe vizuri sasa hapa. Sasa hapa kunakuja kuna vitu hivi hapa hivi, sawa, vinaongezeka vitu hivi hapa. Inakuja hichi kitu hichi kuvunja, sawa, kuvunja kwa maana ya nini? Ya uchambuzi, sawa, uchambuzi, sawa. Alafu kuunganisha kwa maana ya nini? Ya tarkibu, sawa. Alafu kupanua, sawa, kwa maana ya nini? Ya BASTWI, sawa. Alafu kupanua kwa Kwa kupanua, kwa maana ya nini? Ya bastil bast. Sawa? Kwa maana ya bastil bast. Hapa mashehe mnielewe vizuri, unaweza kuona kama unavurugikia hivi kama unielewi. Yaani tuna maana hii. Tumeanza na kuunganisha na kuchambua na si tumeshapasoma na nimepafafanua, mmepaelewa. Na kama mtakuwa mjapaelewa mtauliza swali. Sasa nikasema hapa kuna vitu vingine vinavyopatikana hapa, vinavyoongezeka hapa, vinavyotokana hapo au vinaongezeka hapo. Vitu gani hivyo? Ndio hapa tukaja katika ukurasa huo wa 10 tukasema kuvunja na kuunganisha, kwa maana ya uchambuzi na tarkibi. Utaweza kuona kama bado tupo kule kule kwenye nini? Kwenye kichwa chetu cha habari ambacho nilichokiandika kule juu, kwamba somo bado linarudi kule kule. Sawa eh? Sasa akasema hivi, cha kwanza ni nini? Ni kuvunja. Huku kuvunja ni nini? Ni uchambuzi. Sasa huu uchambuzi huku situtumia neno tahlili kwa maana uchambuzi. Sasa hapa nakuambia kwamba kuvunja kwa maana ya kwamba, rudi hapa kwenye kichwa cha habari. Baada ya kuundwa nini? Tukachukua mfano kwa maana baada ya kupatikana hii shikeli, sawa? Kwa maana kwamba ukiifanyia tahlili, sawa, maana yake unakuwa umeivunja vunja hii, kwamba kila kimoja kinakaa peke yake, sawa? Maana yake kila kimoja kinakaa peke yake ili kikupe nini? Kikupe tafsiri kutokana na swali utakaloliuliza. Ndio maana ametumia neno nini? Ametumia neno kuvunja. Sasa hapa tunazidi kuingia ndani, kuzidi kuona kwamba huko kuvunja ama huko uchambuzi ni kwa namna gani, yani tunazidi kwenda kutafsiri ile maana ambayo tuliyosoma wapi? Kule mwanzo. Ni kitu kipya, lakini kitu kipya katika kuzidi kuleta maana nyingine inaongezeka pale. Sio maana vizuri eh? Ndio maana akasema kuvunja, kwa maana baada ya kuwa kimeundwa sasa kinachambuliwa. Kitu kikishachambuliwa, yani kwa mfano umenunua injini ya gari, si imefungwa pamoja. Sasa unapoifumua, unapoifumua, kwa maana ya kuifungua, si unakuwa umeivunja vunja, yani unakuwa umesambaza, hichi kinaenda huku, hichi kinaenda huku, hichi kinaenda huku. Sio maana vizuri? Ndio akasema nini? Kuvunja. Sasa kuna kitu kingine kuunganisha, kwa maana tarkibi. Hii kuunganisha maana ikabaki pale pale, ni maana tu ile ile moja, ni utofauti tu nini wa maneno kutaka kuzidi wewe kukuelewesha. Sasa ukishainunua injini imefungwa pamoja, ambapo ndio ili umbo limepatikana, halafu ukalivunja, kwa maana ukalichambua, ukafungua hichi kikaenda huku, kikaenda huku, kikaenda huku, halafu ukarudi kuifunga tena ile injini, si ndio kuunganisha tena? Ndio maana iliyoko hapa, ndio inaitwa tarkibi. Hili tarkibi ni neno tu la Kiarabu ambalo limeandika katika nini? Katika tafsiri, katika Kiswahili. Sawa eh? Lakini Kiswahili chake nini? Kuunganisha. Sawa eh? Na hili neno basti ni neno la Kiarabu ambapo Kiswahili chake ni kupanua. Sasa kwamba ukishamaliza kwamba ukishatoka hiyo ukishakuwa na hiyo hatua tena ya kuunganisha tena baada ya kuwa umekifumua hicho kitu ama hilo jambo, sawa eh? Kuna kitu kingine kinachofanya kupanua. Sawa eh? Kuna kitu kinachotenda kufanya nini? Kupanua. Ukishamaliza kupanua, alafu kuna kupanua kwa kupanua ambayo ni bast al bast. Hapa inabidi mnielewe kidogo. Ni papana sana hapa, inabidi mnielewe. Haya maneno mashehe yana maana hii kwenye kitabu hapo, alafu nitakuja kukuelezea kwa maana nyingine. Hii ina maana ya kwamba kwenye kitabu hapo, sawa? Hii ina maana ya kwamba kuchambua mambo hatua kwa hatua. Yaani huu mlolongo wote huwa hivi vitu vinne hivi. Sawa? Vitu vyote hivi vinne vina maana ya nini? Vina maana ya kuchambua jambo, kuchambua mambo, kuchambua swali ulitakaloulizwa katika wewe shekhe unayopiga ramli, hatua kwa hatua. Kama umeulizwa, ngoja niendelee afu tarudi. Lakini pia ina maana ya kwamba kisha kuyaunganisha tena kwa ufafanuzi wa kina zaidi. Sisi tumeelewana vizuri?
Haya mambo manne haya tunayoona hapa ambayo yameongezeka hapa kwenye mambo mawili au yanayotokana na haya na hizi sehemu mbili tulizoanza kuzisoma, zina maana gani hizi sehemu nne? Zina maana ya kwamba ni kuchambua jambo ama kuchambua mambo hatua kwa hatua, kisha kuyaunganisha tena kwa ufafanuzi wa kina. Si tumeona vizuri? Mfano, umeulizwa swali, je, mimi maalim bwana, mimi bwana nina mchumba wangu, lakini tuna ahadi ya kuoana toka tuwekeane ahadi ya kuoana bwana, hivi takriban sasa imekuwa ni miaka 5. Yaani niko namsubiria tu haji na kadhalika. Hebu naomba niangalie bwana, hivi kweli hii ndoa kweli itakuwepo? Atanioa? Umelisikia swali hivyo? Hivi kweli atanioa? Hili ndio swali. Haya yote huku mwanzo kalianza maelezo tu. Kwa hiyo swali, je, kweli atanioa? Kwa hiyo hili neno hili, je, kweli atanioa? Hili ndiyo swali. Sasa ndio anasema hivi, kuvunja, kuunganisha, kupanua, kupanua kwa kupanua. Hizi maana zote zina maana gani? Zina maana ya kuchambua hili neno, je, kweli atanioa? Sawa? Kuchambua hili neno, je, kweli atanioa, kwa hatua kwa hatua, kulichambua hili swali. Tumeelewana vizuri eh? Kisha ukishalichambua hili swali vizuri, kisha kuliunganisha tena kwa ufafanuzi wa kina zaidi. Sisi tumeelewana vizuri eh? Si umelichambua hili swali hivi, atamuoa? Hatamuoa. Kama hatamuoa, kwa nini hatamuoa? Hatamuoa kwa ajili ya hili jambo hili hapa, na hili jambo linatoka nini? Kwa sababu ya jambo hili hapa, hili jambo linatoka kwa sababu hili hapa. Hatamuoa kwa sababu hiyo, si ndio? Baada ya hapo sasa unakuja tena kuyaunganisha kwa ufafanuzi wa kina zaidi. Si umepata sababu za ya kwamba hatamuoa kama nilivyosema eh? Kama hatamuoa kwa sababu labda 4 5. Sasa hizi sababu 4 5 zote unaziunganisha tena kupata nini? Kupata ufahamu wa kina zaidi ambao utakoleta maana hii moja. Kwa haya maneno yote haya hapa yana maana hiyo ambayo niliyowaelezeni, kwa maana kwa lile swali utakaloulizwa, hiyo utapata majibu ya hapana au ya ndio, lakini katika ule mzunguko ule, sawa, ndio hatua kwa hatua. Alafu baadaye zile hatua unazikusanya zote, kwa maana zile hatua zitakuwa zinakupa majibu kwamba atapata kazi, lakini hata kama atapata kazi, katikati ya kazi kutakuwa na kikwazo hichi hapa, lakini pia akishapata hichi kikwazo, mwishoni mwa kazi tena pata kutokea jambo fulani. Sijui tumeelewana vizuri. Hatua kwa hatua hizi. Sasa haya majibu yote sasa mwisho unakuja tena kufanya ndio, yani haya majibu huenda hatua ndio kama zile nini, unaweza kusema kuvunja kwa maana ya uchambuzi, lakini pia unakuja tena kuzipanua, kupanua zaidi, unakuja tena kufanya nini, kuunganisha, halafu unakuja tena ni kufanya nini, BASTWI albasti. Nafikiri kama mtakuwa mjanielewa, tanielewa zaidi huko mbele tunakokwenda, ufafanuzi mwingine unakuja, ufafanuzi mwingine mkubwa zaidi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa maana fupi ya haya maelezo. Sasa hapa tufute hapa tena tufute ili tuende tukaangalie tena kipengele tena kinachofanyaje, kinachoendelea hapo ambacho kinakuwa ni cha nini, kinakuja tena kinakuja kufasiri haya nini, haya maelezo niliyoyazungumza hapa. Sawa eh? Niliyoyazungumza hapa ambapo ni kuvunja, kuunganisha, kupanua, alafu kupanua kwa kupanua. Na kuna kitu kingine nafikiri tutakikuta huko mbele, kuna ile kuunganisha kwa kuunganisha. Sawa eh? Kuunganisha kwa kuunganisha. Yesu kupanua kwa kupanua, yaani kwa maana kuchambua kwa kuchambua. Halafu kuna kuunganisha kwa kuunganisha. Kwa hiyo tutaona huko mbele. Kwa hiyo ngoja tufute hapa ili muone. Mtanielewa tu mashehe, hakuna aliozaliwa anajua. Ni utayari wako tu wa kuweza kufuatilia haya majambozi. Ili kuelewa, ukiwa tayari, ukitoa muda utaelewa tu. Yaani kama vile ambavyo yani mtu alizaliwa hana nguo, nguo alizikuta hapa duniani, akakua, akaanza akajua na yeye mwenyewe kujinunulia nguo yeye mwenyewe. Tumeelewa vizuri? Ndio hivyo hivyo na mambo haya ya kusoma. Ukijibidisha basi utajua tu, wala Hakuna cha ajabu hapo. Cha ajabu ni wewe kutenga muda basi. Kwa hiyo baada ya kuyaona hayo mambo ya kuvunja, kuunganisha, kupanua na kupanua kwa kupanua, na tukaeleza hapo maana yake kwa ufupi. Sasa tunakuja sehemu nyingine, sawa eh? Tunakuja sehemu nyingine ambayo inasema